Welcome to my channel. Yeah. So guys, it's another day, a good good day. As you can see, the weather is beautiful, guys. We got so good weather today. Jua kali, jua zuri, yani it's amazing to be outside. And so kama mnavyofahamu, mara ya kwanza nimefanya video kuonyesha vitu ambavyo sipendezewi navyo sana au ambavyo navichukia kwa hapo Ujerumani. So today I'm going to talk about vitu ambavyo navipenda Ujerumani. Yes guys, today I'm so excited because some people might think that, oh, she's so negative. She only talk about negative things. No guys, there are plenty of things, plenty, so many things I love about Germany. And today I'm going to talk about things I love about Germany. Yes, na kitu cha kwanza, the first thing, kitu cha kwanza kabisa nakipenda hapa Ujerumani ni watu. German people guys. Hawa watu ni amazing people, they are amazing people, they are good people, they are good hearted people. Watu wenye roho nzuri, watu wakarimu, watu wenye upendo. Yani, ha, I can't even finish guys. In short ni kwamba hawa watu ni watu wazuri sana. Na siri moja kubwa, ngoja niwape siri moja kubwa kabisa ya Wajerumani. Ngoja. Siri kubwa kabisa ya hawa watu ni kwamba sio watu wa rahisi kutengeneza urafiki nao. Yani they take time to trust you and be friend with you guys. Kuwa rafiki na wewe inachukua muda kidogo, sio mtu tu umekutana naye mmeongea alafu akakualika nyumbani kwake na nini, hapana. They take time, wanataka wakufahamu vizuri, mtu akufahamu, akuamini, kwa sababu wao uaminifu ndio kila kitu. But once they trust you, they are trusting you forever. Kama wakikuamini, unaona, yani inakuwa kama mkiwa marafiki ni marafiki, yani daima mtakuwa marafiki guys. So hiyo ni sifa kubwa sana ya Wajerumani. Lakini sifa ya pili ni straightforward. Usije ukadhani sijui eti umefanya kitu, umemfanyia kitu, labda ataenda sijui ende akakuongelea huko kanitangaze. Hawana hayo mambo. Yani wao they are giving you straightforward. Wanakuambia, wanakuchana live. Na uzuri wao wakisha kuchana it's over kwa wao. Yani imeshaongea ambacho kitu ambacho kimemuuzi yameisha. Unaona? After 2-3 minutes is okay. Lakini sio sisi yani utaenda mtu amekuuzi badala tena hata sometime baada ya kumwambia straight utaanza kwenda kutangaza huko, fulani kanifanyia hiki, fulani kanifanyia hiki. Na hata ugomvi unaweza ukachukua miezi na miezi au hata miaka. Lakini ya watu no, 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 no. Umemuuzi kitu atakuja huko direct atakuchana, yani straight kabisa, atakwambia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki sipendi, au umenifanyia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki sikipendi. Na hiyo tabia naona sio tu Wajerumani, naona wakati hata nilivyokuwa nasoma Poland nimeona hiyo tabia wanayo. Kama hostel tulikuwa tunakaa na Wapolish chumbani kwangu, yani kitu ambacho labda umemfanyia kitu hajakipenda, straight forward atakwambia, Rosie, sijakipenda hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Akishamaliza wewe kama wewe ulikuwa utaona aibu na nini, utaendelea kukaa na maaibu yako na manini, lakini kwake it's done. Unashangaa siku ya pili ya tatu, ngombe, Rosie, can we go somewhere? Rosie, can we do this and this and that? And it's over. You are just friend now. Everything is over. Tofauti na sisi wa Bongo. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo navipenda, lakini pia hata kama umekutana nao njiani una shida yoyote, watakusaidia, watakuelekeza na nini, au hata kama utahitaji simu labda upige. So they are good people. Na hata ukiacha hiyo, tunaona nani prime minister wetu ya Angela Merkel, kitu alichokifanya hii past 2-3 years, hii miaka miwili mitatu iliyopita kwa wakimbizi wa Syria, it's something amazing. Yani it's more than humanity. Naona sijui kwa sababu ni mama, lakini ni yani kitu alichokifanya kwa Wasiria kusema kweli amewasaidia sana sana sana. Naona na pia sio yeye tu peke yake, hata wale wa Syria, wakimbizi wa Syria walikuwa wanaingia, Wajerumani wanatoka wanaenda train station, wanawapokea, wanawapa chakula, wanawapa nguo, they do everything, yani wamesaidia, yani hey, guys, I can't even explain. Wajerumani wamefanya more than more. Kitu cha pili guys ambacho nakipenda sana kwa hapa Ujerumani, kitu cha pili nakipenda ni usafiri guys. Usafiri wa nchi is amazing.
Ukitaka wa treni, ukitaka sijui wa ndege, ukitaka wa yani wote na barabara, miundombinu safi kabisa, kiasi kwamba unaona kama hapa tumezungukwa na majirani wetu, majirani wengi, neighbor countries ziko nyingi. Kuna Denmark, kuna Sweden, kuna Austria, kuna Switzerland, kuna Belgium, kuna Netherlands. Hizo ni neighbor country, lakini ukitaka kwenda within a minute, kama mimi nitoke hapa nielekee Netherlands, it's just hours, naweza niende na naweza nirudi. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu usafiri uko amazing, uko perfect. Unaona, unaenda sehemu unarudi, na unaweza hata usahau kama nilienda, mtu alienda Holland au alienda wa Belgium na kwenda na kurudi siku hiyo hiyo. Unaona? Yaani usafiri wake unaenda faster na kurudi. Guys, it's so guys, kitu kingine ambacho nakipenda kabisa kuhusu Ujerumani ni festivals guys. These people, they got thousands of festivals. They got a lot of festival na free days. Unaweza ukakaa tu leo unaambiwa ufanye shopping leo Jumamosi, maana Jumatatu ni free days. Na huku kama ni free day wanafunga kila kitu. Maduka wanafunga, sijui kila kitu, yani official kinafungwa. Unaona? Jumatatu sijui ni free day. Free day ya nini? Unaweza bwana ni free day tu. Unaona, sijui sherehe ya nini, sijui sherehe ya nini. Isipokuwa zina hizi free days zinatofautiana. Nisemaje? Kama wilaya, si mkoa huu labda Northern Westphalia labda inaweza ikawa na hizo sherehe, lakini labda Bayern hakuna. Unaona? Labda huku kuna hiyo, huku hakuna. Unaitegemea pia na hiyo side, huo upande. Unaona? Kwa hiyo wana masherehe mengi mengi mengi. It's nice. Naona it's very nice. Na naamini kama ndo wale wenzangu na mimi kule nyumbani wasiopenda shule. Naona sijui, I don't know. Unajua tu mambo ya shuleni shuleni. Ukiona tu leo free day hamna shule. Yeah! Leo free day hamna shule. Yeah! Yaani kuna ma free days kama hapa sijui wiki mbili tatu zilikuwa free day mbili. Unaweza ukashangaa tu asubuhi unaamka unasikia mangoma yanalia hapa mtaani. Tu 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 tu. Ukiangalia unauliza nini? Sijui sherehe ya king, sijui na queen, sijui. Na watu wamevaa kabisa ile kama kikingi, kiqueen, manini, mangoma yanapigwa, watu wanaenda huko wanasherehekea, ni kunywa bia na nini, they have fun. Naona? So wana sherehe nyingi guys, and I like them. Why not? I live here now, I have to adapt to the culture. Naona na tamaduni zao, mila na tamaduni zao. So I enjoy, I love it. Sio lazima na mimi niende nishiriki, lakini kuenda tu kuangalia, naona it's nice. Wamevaa yale ma costume na nini special, naona. So it's nice, very. So guys, kitu kingine ambacho nakipenda kabisa kwa hapa Ujerumani ni hospital. Hospitali zao na huduma zote ambazo zinapatikana hospitali guys, they are amazing. Yani you can't compare with anything. Kwanza ukiingia tu hospitali, harufu ya dawa huwezi kusikia nini, they are so nice. Watu wake watakutreat vizuri, huduma zote utapata, kama ni madawa, kama ni nini, everything tofauti na pendelea au unavipenda. So sijaribu compare kwa sababu siwezi compare Africa na Europe. Wenzetu wame develop, ndio maana wanaitwa developed, na sisi tunaitwa nini, developing. Bado sisi ndio tuko bado kwenye kuendelea, na lakini wao tayari wameshaendelea. So huduma zao za hospitali, watu wao wanakuhudumia vizuri guys, watakutreat vizuri, utapewa huduma nzuri, hospitali safi, na hii haijalishi ni wapi. This is everywhere in Germany, everywhere. Hospitali zao they are amazing guys. That is it. Na kama mnavyojua, kama mnavyofahamu, kwa mwanadamu hamna kitu muhimu kama afya. Afya is everything. Yani nothing is important kama afya. Sasa kama wanatoa huduma nzuri na kila kitu kiko okay, so you have to be grateful guys. Cause nilikuwa hospitali na jinsi nilivyotreatiwa, jinsi walivyonisaidia, yani nina kila sababu ya kuwashukuru na kuwasifia kwa hii huduma ya afya ambayo na kingine guys, kitu kingine ambacho nakipenda hapa Ujerumani ni usalama au security, naweza nikasema. Usalama wa nini? Usalama wa vitu vyote ambavyo mtu unavyo au vinakuzunguka. Sio tu vitu unavyo, hapana, vitu ambavyo vinakuzunguka. Naona, kwa sababu kama wewe uko eneo fulani alafu haliko salama, ina maana na wewe pia haupo salama.
Unaona, lakini wanajitahidi, hawana wewe upo ndani kabeba, naona, lakini huku no, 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 no. Utaacha vitu nje kama vilivyo, asubuhi utaamka utavikuta kama ulivyoacha ndivyo utakavyovikuta guys. Lakini pia madirisha guys. Mimi naelekea Buguruni, madirisha nikienda siku nitakapoenda nitaonyesha guys. Madirisha yote lazima yawe yamefanyiwa repair. Wanakata usiku, wanakata. Unaona, wanakata madirisha, chochote ambacho kipo kama ni suruali, asubuhi mtu amevuta kashaenda nayo. Kama sijui ni simu kama nini nimeweka pembeni, watu wanafanya kila aina ujanja. Sijui mpaka nini? Milango na mpaka majiwe sijui ya kufungulia. Unaona? Tofauti na huku, simaanishi kwamba huku sijui nini, hapana. Namaanisha kwamba watu wenye tabia hizo inawezekana wapo, sijui, lakini toka mimi nimefika sijawaona. Unaona? Na sio kama jambo la ku bragging, no. Niko grateful kwa hilo na naomba Mungu aendelee kuwapa roho hiyo hiyo. Naona roho hiyo ya kuthaminiana na kujua kwamba hiki ni cha huyu, hiki ni cha huyu, na mimi jirani basi ni take advantage ya kukilinda. Naona, na sio tena mimi ndo niwe namba moja kukichukua kitu sio changu, nikichukua ni destroy hiki, ni destroy hiki, no. Naona, bali nashukuru na naombea Mungu usalama uendelee kuwepo, usalama wa nchi kwa ujumla Ujerumani, na usalama wa nyumba, nyumba kwa nyumba, na usalama wa watu, everything. Naombea kwa Mungu azidi kuwapa nini, kuwalinda kwanza, maana yeye Mungu ndio mlinzi mkuu. Wewe hata ukiweka walinzi 10,000, naona kama Mungu hayupo kwenye hiyo nyumba, kwenye ulinzi au kwenye hiyo nchi, nothing can go well. Sasa mimi binafsi naombea Mungu, maana Mungu ndio mlinzi mkuu, aendelee kuwalinda, aendelee kuwapa moyo upendo. Kitu kingine guys ambacho ninakipenda kuhusu Ujerumani ni Christmas market guys. Oh. Yani what can I say guys? Sisi nyumbani kwetu kule nchini kwetu hatuna tunapamba na nini, it's nice, it's beautiful, lakini hatuna mambo ya Christmas market na nini. Christmas market is so beautiful. Wamepamba, wameweka hivi, wameweka hivi. Guys, nitajaribu kutafuta some flavor ya Christmas. Naona hiyo. Na uzuri pia hapa kwenye Christmas, wenzetu Christmas kwa sisi kule nyumbani Christmas ndio muda wa siku ya Christmas, tumekula, tumemaliza, tumeenda kanisani, tumekula, tumemaliza, ndio muda wa kwenda kutembea, kwenda beach, kwenda wapi, kwenda wapi, lakini no, it's different na hapa Ujerumani. Hapa Christmas au mwaka mpya au sikukuu hizi ndio muda wa kuwa na familia yako. Yaani ishafika Christmas umuoni mtu nje. Kila mtu amesharudi nani mjini kwake au kijijini kwake au wapi. Kila mtu ameshaenda kusherehekea na familia yao. So that is something good guys. It's amazing and I love it. Yeah. Nakipenda kuhusu Ujerumani, snow. I love snow, lakini sipendi baridi. I don't like winter but I love snow. So I don't know, hakuna snow bila winter. But mi sipendi baridi, sipendi, lakini napenda ile snow, kucheza kwenye snow, ku have fun, snow tu in general, manake hiyo hatuna nyumbani kwetu. So unakuja hapa unaona snow for the first time. Oh, it's nice guys. So hiyo vitu vitano muhimu nimeviongea vingi na viko vingi, actually viko vingi. Yani kama nikiamua kuvielezea siwezi maliza. I can't finish them. There are so many good things about Germany which everybody have a reason to love Germany guys. But kitu kikubwa kabisa ambacho nataka ni conclude ni kwamba Germany is a land of opportunities. Kama wewe umekuja hapa kusoma, kama umekuja kusoma na kufanya kazi, you can do it guys. Kama una ndoto zako za kuzitimiza, hii ni nchi ya opportunities. Kwa ushauri wangu kwa watu wengi guys, thumbs up, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment ili niweze kukuletea video nyingi zaidi. Lakini pia kama kuna video yoyote au kitu chochote kingine unapenda niongelee, this is your chance, this is your time guys. Comment down below there, niambie kitu gani unataka niongelee. I will be happy to talk about it or to record it or to make a video about it. I'll be so happy. Asanteni wote mlio subscribe, asanteni wote ambao mko na mimi siku zote, nawapenda.